Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kuna kitu kinaitwa nolle prosequi. Serikali ya Jamhuri ilipeleka nolle prosequi mahakamani, au maelezo au notice inaonyesha kwamba serikali haina interest, haina faida tena ya kuendelea na kesi ambayo iko mahakamani. Bahati mbaya sana mimi sikuwepo, na kwa mujibu wa maelezo niliyopata kutoka kwa hao walioachiwa, Sheikh Faridi na Sheikh Mselem, ni kwamba wao walishirikishwa kwenye jambo hilo kupitia video conference. Walizoom wao wakiwa gerezani, na mahakama ikiwa mahakamani, mahakama kuu, pengine mbele ya registrar au mbele ya jaji, kwa sababu kesi ilikuwa mbele ya jaji, na waendesha mashtaka wa serikali. Na waendesha mashtaka wakasema kwamba jamhuri haina tena maslahi na kwa hiyo haitaki kuendelea na kesi hii ya mashehe waliokuwa wanakabiliwa nayo, na ni ile kesi ya tunasema kesi namba 121 ya 2010 ambayo inatokana na PH 29 ya 2014 ilikuweko katika mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na sisi tukaanza kupokea hizo taarifa, na kwa mujibu wa maelezo ya kwa wao wenyewe ambao nimewapokea leo hii baada ya kuzungumza nao, ni kwamba baada ya kutolewa hiyo nolle prosequi, wao waliondoshwa gerezani jana mnamo saa 1 hivi usiku, saa 1 usiku serikali ikaamua kuwatoa, na bahati nzuri serikali hiyo hiyo ikaamua kuwapeleka uwanja wa ndege. Na bahati nzuri tena iliyoje ni kwamba serikali ikaamua kuwapatia usafiri wa ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, na wakafika majumbani mwao mnamo majira ya saa kama saa 3 usiku hivyo wamefika majumbani mwao saa 3, kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku walikuwa tayari wameshakuwa Zanzibar. Na waliulizwa, in fact walikuwa wanafanyiwa ukarimu wa hali ya juu, waliulizwa wapi wanataka kwenda. Sheikh Faridi yeye akasema apelekwe kwa mama yake, na kwa hiyo akapelekwa kwa mama yake ambaye anaishi Betrasi, na Sheikh Mselem naye akasema apelekwe kwa dada yake ambaye anaishi kwa Najim hapa Magomeni. Kwa hiyo wamekwenda, na leo asubuhi nimekwenda kuwaona. Ziwe nzito ziwe nyepesi, kwenye makosa ya jinai mwenye jukumu la kushtaki ni jamhuri, ni serikali. Sasa serikali inapofikia pahala wakasema kesi hii sisi hatuna maslahi nayo na kwa hiyo tunataka kuiondosha, hakuna mwingine ambaye anaweza kuwalazimisha kwa lazima aendelee na hiyo kesi. Na inawezekana ikawa imeleta athari kwa upande wa pili. Kukaa gerezani miaka 9 halafu hafla tu unaambiwa huna kesi, serikali haina haja na wewe tena kwenye shauri hili. Kidogo unapata unajihisi kwamba umefika wakati wa kujiuliza kwa nini sasa kipindi chote hicho nimewekwa ndani miaka 9, alafu leo serikali inakuja tu inasema hatuna tena interest ya kuendelea na kesi. Inasikitisha, lakini ni miongoni mwa faida za kisheria ambazo wamepewa jamhuri, kwamba pale wanapofika pahala ikawa kesi hawana hamu nayo tena, wanaweza kuiondosha na bila kuhojiwa. Kwa hiyo wametumia fursa hiyo ya kisheria. Hiyo nolle prosequi ni fursa ya kisheria ambayo imewekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa makosa yote, ikiwemo ya mauaji, ikiwemo ya uhaini, ikiwemo hayo ya ugaidi, makosa ya aina yote, hata ya wizi. Serikali ikisema haina interest na hiyo kesi, basi haiwezekani kwenda. Ni privilege ya kisheria kusema kweli walionao serikali juu ya mambo hayo.
Sasa inategemea tu umeshtakiwa kwa sheria gani. Wenzetu hawa walishtakiwa kwa sheria ya ugaidi, kulinda ugaidi Tanzania. Sheria hii mna baadhi ya provision ambazo zinaeleza kwamba hatua zozote zitakazochukuliwa katika kufanya mashtaka ya ugaidi au kukamata magaidi, hatua zozote zitakazochukuliwa na jamhuri, basi hazimpi fursa aliyochukuliwa hiyo hatua kufungua kesi ya madai baadaye. Hiyo ndo hali ilivyo. Kwa hiyo wameachiwa na walishtakiwa kwa kesi hiyo, lakini niseme hii ni sheria, lakini pia kuna katiba ya nchi. Katiba ya nchi haimzuii mtu yoyote, pamoja na kwamba kuna sheria ambazo zinasema hivyo, lakini katiba haijamzuia mtu yoyote kwenda mahakamani kwa shauri la aina yoyote. Katiba ya Tanzania iko wazi. Kwa hiyo hili ni suala la baadaye ambalo tutakaa na wateja wetu, tutashauriana na tutasikilizana wana maoni gani kwenye hilo. Lakini niseme kwamba walipoachiwa mimi sikuwepo mahakamani, na hata negotiations zilizokuwa zinakwenda, manake niliongea na Sheikh Mselem akaniambia walikuwa wanapata ujio wa mara kwa mara gerezani na kutoka viongozi au kutoka serikalini, wajumbe kutoka serikalini wanazungumza nao, na ikawa wanawapa moyo kwamba wataachiwa, lakini under condition kwamba wasijikurubishe tena kwenye vurugu, na wanasema wao ni watu wa amani, hawajawahi kushiriki kwenye vurugu, na hilo watalilinda lisiwe kuvurugu kwa ajili ya wao tu. Na hata nilipozungumza naye leo, kuna watu walimuuliza, vipi shekhe, unaonaje, utaonana lini na watu? Watu wana hamu ya kutaka kuona. Akasema anaogopa. Anaogopa, na si kwamba anaogopa, anaweka hadhari. Anaweka hadhari ya kukutana na watu kwenye mikusanyiko mikubwa, na akatumia lugha kwamba naweza kufanya hivyo kwa nia njema, lakini wakatokezea watu wale tunaowaita wasiojulikana, wakaja wakafanya kitu, halafu yeye akabeba dhima. Kwa hiyo ndani ya kipindi hichi anasema yeye yuko kimya, anatizama tu, baadaye atafikiria nini la kufanya kwa hapo baadaye, lakini sio sasa. Wamepata kutembelewa na mkurugenzi wa mashtaka. Jambo hili halijawahi kutokezea huko nyuma toka watiwe ndani, kutembelewa na mkurugenzi wa mashtaka, lakini ndani ya kipindi hichi cha miezi miwili hii ndio amepata hiyo fursa ya kutembelewa na mkurugenzi wa mashtaka. Yeye Sheikh Faridi hakunieleza kwamba kulikuwa na ziara za mara kwa mara za viongozi wengine. Nikafanya mazungumzo tena na Sheikh Mselem kwa wakati tofauti, na yeye akaniambia hivyo hivyo. Kwanza wanashukuru kwamba kwa mara ya kwanza wametembelewa na mkurugenzi wa mashtaka, na katika kutembelewa na mkurugenzi wa mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka aliwaweka mkutano wote wale rumande kwa wingi yao ya wa ugaidi, na mkurugenzi wa mashtaka akawasikiliza. Walikuwa na risala ya pamoja, wakasoma risala yao ya pamoja, halafu akataka kujua mmoja mmoja kama kuna mtu mwenye tatizo, wakajieleza, na yeye mwenyewe akasema basi atapitia jalada la mtu mmoja mmoja na hayo alimweleza atafanyia kazi. Sasa kuanzia siku hiyo
Walikuwa wanapata ujumbe kutoka serikalini mara kwa mara, anaweza kuja mjumbe kutoka serikalini. Sasa hapo ilikuwa hawaitwi kwa pamoja, anaweza kuja akatakiwa mtu mmoja mmoja, akaitwa mmoja, akakaa naye ofisini, akazungumza naye, wakamalizana, wakaondoka. Sawa. Ila tu kuna mambo ambayo hata na mimi sikutaka kuyajua na wala sitawahoji, kwa sababu ni ahadi ambayo wamewekeana na hao walikuwa wanazungumza, kuwa yale ambayo walikuwa wanazungumza yaendelee kubakia ni siri yao, wasiyareveal pahala popote. Na mimi nilipokuwa nazungumza nikamwambia mimi sitaki kuyajua hayo, kwa kuwa ni siri na mmeamua kubeba hiyo siri, basi si vyema mimi kunijulisha. Endeleeni kuwa nayo kwa kuwa mko free, mimi sina tatizo na hilo. Lakini nijibu kwa ufupi tu ni kwamba ndani ya kipindi hichi ndo alikuwa anapata hizo ziara za mara kwa mara kutoka serikalini.
Huko nyuma ilikuwa hakuna ziara za namna hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.